Na maswali chungu nzima yameanza kuibuka kuhusu ni nani haswaa anayemshauri Rais Uhuru Kenyatta na kwa umakini gani kabla ya kutoa hotuba, amri ama matamshi yoyote yale kwa umma. Tukio la hivi karibuni zaidi ilikuwa ni lile la mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi Jonhstone Kavuludi kupuuzilia mbali amri ya Rais Kenyatta ya kuwataka makurutu 10,000 wa shughuli ya usajili wa polisi iliyokuwa imesitishwa na mahakama mwaka jana waripoti katika mafunzo mara moja. Badala yake Kavuludi akaagiza usajili mpya. Je, Wakenya wataendelea kuyapa uzito kauli za rais kwa kiasi gani? Lofty Matambo anatathmini swala hili.
Tarehe 17 Juni mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta akauonyesha ulimwengu kwamba alikijua kinachowala wakazi wa Mpeketoni. Zaidi ya 60 walikuwa wamepoteza maisha yao.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
Baadaye ikabainika kwamba aliowadhania sio, kumbe ndio wanamgambo wa Al-Shabaab. Tarehe 19 Disemba mwaka jana, Rais Kenyatta akautia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya usalama licha ya utata wa kukiuka haki za kibinadamu uliohojiwa kwenye sheria hizo.
We now have a law that focuses on prevention and disruption of threats.
Siku 65 baadaye, Januari 23 mwaka huu, Mahakama Kuu yakafutilia mbali saini ya rais na kuvitaja vipengele 8 kwenye sheria hizo kuwa haramu. Uamuzi ulioonekana kumfedhehesha Rais Kenyatta na washauri wake pakubwa.
Lakini sasa hiyo mambo imekwisha. Mtakuwa digital sasa mkienda mbele.
Na si hayo tu, Wakenya na ulimwengu mzima walimlaumu Amiri Jeshi Mkuu Rais Kenyatta kwa kile kilichotajwa kuwa operesheni Sholabela katika shambulizi la chuo cha Garissa. Baada ya kikosi okozi kufika saa 7 baada ya shambulizi kuanza, Rais Uhuru akatoa amri iliyoonekana kama ya kujisafisha nafsi.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo. I take full responsibility for this directive.
The President directed that the 10,000 recruits who are the court stop their training will start the training immediately.
Of that instruction, I have contacted my training facilities and I will be issuing a statement on Tuesday as to when those recruits will report to the respective training facilities.
Matamshi yaliyokinzana na amri ya mahakama ya Oktoba mwaka jana kufutilia mbali usajili wa makurutu hao 10,000.
Did we do some things wrong in Garissa? Yes, of course. It's always a learning curve. The only person with all the cards is the terrorist.
Hili likaufungua ukurasa mpya wa fedheha kwake Rais Kenyatta.
Consultations about how we can achieve expeditious recruitment of the police while respecting any court decisions that may exist, while at the same time taking into account what the Constitution demands.
The National Police Service Commission hereby announces a new recruitment exercise for 10,000 police officers.
Profesa Githu Muigai afaye kuwa mshauri mkuu wa serikali haswa katika masuala ya sheria akionekana kulemewa ama labda kupuuzwa. Kulikoni? Msururu huu wa rais kutogonga ndipo kila atoapo amri na maamuzi kuna athari gani?
The president, using his legal advisors and legal representatives of the government, would have still persuaded the president of the Court of Appeal to certify the pending appeal as urgent and gave it a priority date for hearing. All these are lawful options that were available to the president, which the president never even attempted to pursue. So to just take on an arbitrary decision, that is a major attack on the very roots of constitutionalism and the rule of law, which are important pillars To our very stability as a country.
Itamhitaji Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuyavalia njuga makosa yake na kujitokeza kuzungumza na Wakenya kila akosapo,
The challenge that was before court was a challenge to a very specific recruitment on a very specific year. We are now in another year where the president is perfectly in order to order a new police recruitment, even as we sort out the issues surrounding that old police recruitment. That was an option available to him.
huku mwenyewe akijishughulisha na maswala ambayo wengi wanahoji kuwa ni hatua tu za uhusiano mwema. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.